Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunaendelea na somo la kujifunza lugha ya Kiarabu. Unapotaka kujifunza lugha yoyote ni lazima ujifunze maneno, misamiati na kadhalika. Kwa hiyo kwanza lazima kuona, ni vizuri tuwe na video nyingi ambazo zinaonyesha namna maandishi ya Kiarabu yanavyounganishwa. Badala ya kukalili tu kusoma labda kama ni albaitu unaandika tu albaitu kwa Kiswahili, hapana. Ni vizuri kufahamu imekujaje neno. Yaani kwa mfano, hapa Kiarabu na Kiswahili. Kwa mfano unataka kuandika neno nyumba, labda nyumba. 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 Nyumba ni baitu. Ba, i, tu. Hapa tumepata ba. Hapa tukapata yi. Halafu hapa tukapata tu. Sasa kwa pamoja, ina maana ili upate neno baitu lazima uziunganishe hizi herufi. Sasa zinaunganishwaje? Zinaunganishwa hivi. Hii ba tunaichukua ba moja, halafu unaunganisha na hii yi, labda tutumie rangi nyingine, halafu unaunganisha tena. Kwa hiyo tutaandika sasa ba, yi, nukta mbili, yi, ambayo sio lazima uweke i hapa, alafu tu. Kwa hiyo hapo neno hapa ni ba, yi, tu, baitu, manake nyumba, baitu. Nafikiri umeona namna neno linavyoandikwa la Kiarabu. Sasa tunatoka kulia tunakwenda kulia, kushoto, tunaanza kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo ni ba kabla haijaunganishwa. Hii ni ya, hii ni tu. Ni sawa na kusema kwamba hapa kulikuwa kuna mstari mmoja, hapa kuna ba, alafu kuna ya katikati, ba yi yi, alafu hapa tu, hapa kuna tu. Kwa hiyo bai tu. Kwa maneno mengine ni sawa tungesema kwamba tunaandika sasa bai tu tena ili tuzoee haya. Ba, ba, i, tu. Sana kuandika ba, i, tu, ba, i, tu. Baitu manake ni nyumba. Baitu, baitu, baitu. Turudie tena.
Kuunganisha zinaendaje? Nyumba, baitu maana yake nyumba. Kwa hiyo tumesema ni ba alafu i alafu tu. Kwa hiyo ba i tu, baitu, nyumba. Nyumba ambapo nyumba kwa Kifaransa ni maison, maison, house. Kwa Kifaransa maison, nyumba, house. Kwa hiyo nyumba kwa Kiarabu tunaita baitu, baitu, baitu. Huu ni msamiati. Labda tuone msamiati, neno jingine. Neno jingine la Kiarabu, msamiati mwingine tuseme kitabu. Kitabu, buku, kitabu, kitabu, kitabu kwa Kiarabu ni kitabu. Manake inaundwa herufi, itaundwa na herufi kwa sababu itaanza mwanzoni, itakuwa ni hivi ki, itaundwa na herufi nyingine ta, alafu kutakuwa na herufi ya a, alafu kutakuwa na bu. Sasa hii ni kitabu, itaandikwa hivi ki, kita, hii a tunaunganisha kita, a, bu. Kwa hiyo kitabu manake kitabu, buku, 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 kitabu, buku. Kwa Kifaransa livre, nafikiri itakuwa ni livre, livre. Lakini cha msingi hapa nafundisha Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo Kifaransa kinaingia tu kama by the way, kwa sababu kuna video maalum kwa kitabu. Turudie tena, tunaandika ki, ki, ta, ki, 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 ta, kita, a, inaenda kita, kita, bu, kitabu. Nyingi tunasema kitabu kama ni moja, kitabu, kitabu, kitabu. Kuna herufi katika lugha za Kiarabu haziunganishwi, sio kila herufi itaunganishwa. Herufi zifuatazo haziunganishwi. Herufi zisizounganishwa. Herufi za Kiarabu zisizounganishwa, zisizounganishwa. Ya kwanza ni kuna dal, dal.
Kuna alifu inapokuwa katika, kuna dali, dhali, kuna kwa hiyo dali, dhali. Kwa mfano dhahaba, tunataka kuandika dhahaba, au tuseme labda kuna ze, kuna dhali, kuna za, ze, zei, zei, zei. Kuna rar, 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 hii ni ara, rar. Kwa hiyo kuna dar, dar, zei, rar. Tutaongezea kwa hizi zinakuwa, kwa mfano hizi zina na nyingi, yani ziko karibu sita. 1, 2, 3, 4, tumeona 4, tuongeza nyingine baadaye. Kwa hiyo unapokuwa unaandika hauunganishi. Kwa hiyo kuna herufi ambazo huziunganishi. Dari, dhari, zei, rar. Kuna wau, wau, wau haiunganishwi. Kwa hiyo kuna dari, dhari, zei, rari, wau. Hizi ni kati ya herufi ambazo haziunganishwi kwa mbele, ila nyuma zinaweza zikaunganishwa. Sasa tutaona baadhi ya herufi ambazo, yani tutatumia mifano ya vitu ambavyo vitakuwa vina maneno ambayo yataonyesha kwamba hizi herufi haziunganishwi. Kwa mfano unataka kusema wakafa, kusimama, wakafa, to stop. Kwa mfano wakafa. Haya, wa ka, hii isiwe kama fa, wa ka, halafu fa. Hii ni wakafa, wakafa, to stop. Wakafa, wakafa, wakafa. Maana yake kama ni wakafa, to stop. Aha, sasa itakuwa wa, itabaki kama hivyo hivyo bila kuunganishwa, alafu ka, ka itaunganishwa na hii fa hivi, waka, hii ka yenyewe inaunganishwa. Kwa hiyo wakafa, wa ka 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 fa, wakafa. Kwa hiyo wakafa, kwa hiyo zimeunganishwa. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni vizuri kuona mifano namna sentensi zinavyounganishwa, na nitaanza darasa moja la kuonesha namna herufi zinavyokuwa zinaunganishwa ili kuweza kupata mazoezi mbalimbali. Kwa mfano tumesema hii ni ba, tumesema hii kwa mfano ba ta, ba ta sa. Kwa hiyo ukitaka kuandika bata unaandika ba halafu ta, ta iko hapa, unaiunganishaje? Bata.
Hii ni bata, hii ni ba, hii ni ta. Ahlan wa sahlan, shukran jazilan, shukran lakum, ahlan bikum, ahlan bika, ahlan biki, marhaban jamian, ahlan fi darasati lidarasati fi lugha lidarasati lughata arabiyya. Ahlan wa sahlan. Yeah. Enjoy. Subscribe.